Ndugu mpenzi mtazamaji, nachukua satua hii nikusalimie. Salamu alaikum. Kazi hii ilitayarishwa na kuandaliwa na kupakuliwa na nani huyo? Ustadh Joseph Kiveku. Naam, usisahau kubonyeza subscribe ili kupata mengi zaidi. Bila shaka ni kipindi cha gredi ya sita na ni Kiswahili sarufi. Tunaangazia aina za maneno, vivumishi vya sifa. Kazi hii inaweza kufanywa na mwanafunzi akiwa peke yake, wakiwa wawili wawili au katika kikundi. Asante sana maridadi. Tunaanza kwa kueleza maana ya vivumishi vya sifa ili kuvitofautisha na aina nyingine za maneno. Soma vifungu vifuatavyo vya maneno: mwalimu, mzuri, njia ndefu, kijiko kichafu. Vivumishi vya sifa ni maneno yanayotoa maelezo kuhusu maumbile au tabia. Huelezea jinsi au vile nomino au kitu kilivyo na kinavyoonekana. Aina za vivumishi vya sifa ni mbili. Kuna vivumishi vya sifa vinavyoweza kuambishwa. Mifano iko pale. Kuna embamba, ekundu, zito na kadhalika. Hata hivyo, katika ngeli ya lili na lia, visifa ama vivumishi hivi vya sifa havichukui kiambishi ngeli. Kwa mfano, ndogo, njema, tunasema tu tunda mbivu limeiva bila kuongeza herufi ma mwanzoni. Taifa nzima bila kuongeza na, taifa nzima linaomboleza. Nomino katika ngeli ya awa, uu, ui, uya, uzi huchukua kiambishi ma ambacho huambatanishwa mwanzoni mwa kivumishi ambishi katika hali ya umoja. Mifano iko pale: mtoto mdogo, usingizi mkuu, ugonjwa mbaya, ukuta mzuri ama mrefu, mlango mdogo au mzuri au mchafu. Kumbuka vivumishi vya sifa hivi ambavyo vinaitwa vivumishi vya sifa ambishi vinabadilika badilika kutoka ngeli moja hadi nyingine. Kwa mfano, unaweza kusema ng'ombe mweusi, kama ni kikombe, kikombe cheusi na kadhalika. Kuna vivumishi vya aina ya pili visivyoambishwa. Vivumishi hivi haviwezi kuambishwa kulingana na ngeli. Havibadiliki kutoka ngeli moja hadi nyingine. Kwa mfano, dhaifu, stadi, hodari, safi, bora, karimu, duni, shupavu, katili, ghali, atanadhifu. Mifano katika sentensi kuna umoja na hali ya wingi. Mwanafunzi stadi ametuzwa. Hata kama ni wengi, unasema wanafunzi stadi wametuzwa. Huwezi kusema wanafunzi wa stadi. Kiti safi kimekaliwa, viti safi vimekaliwa. Mwalimu hodari anafunza, walimu hodari wanafunza. Huwezi kusema walimu wahodari. Kutambua vivumishi vya sifa katika matini mbalimbali au sentensi.
Taja kivumishi cha sifa katika sentensi hii. Mtoto mzuri anasoma. Jibu nalo ni mzuri, ndicho kivumishi cha sifa. Tambua vivumishi vya sifa ama kivumishi cha sifa katika sentensi hii kwa sababu ni kimoja. Shamba kubwa limelimwa. Jibu ni kubwa. Taja kivumishi cha sifa katika sentensi hii. Nyama mbichi imeliwa na mbwa. Jibu ni mbichi, nyama mbichi. Sifa za nyama ni nyama mbichi. Tambua kivumishi cha sifa katika sentensi hii. Jogoo mrefu anawika. Tambua kivumishi cha sifa. Jibu ni mrefu. Tambua vivumishi vya sifa kutoka katika matini yafuatayo ama kifungu kifuatacho. Nilipoamka nilikunywa chai tamu. Nilioga kwa maji safi na kuvalia nguo nzuri. Nilivalia viatu vyeusi na kofia nyeupe. Nilitembea pole pole kwenye njia ndefu hadi sokoni. Huku niliona magari mengi, yote yaliendeshwa na madereva stadi. Mengine yalikuwa mapya. Nilinunua maembe mabivu matano na maparachichi mabichi 10. Nilielekea nyumbani. Nilipofika nyumbani, nilimkuta mtoto mchafu. Nilikuwa nimechoka sana. Nililala usingizi mzito. Kwa hivyo kutoka katika kifungu hiki unatambua na kuziandika. Unaweza kuandika vivumishi vya sifa mahali ili jibu linapotokea uweze kuangalia kama umepata. Asante sana. Jibu nalo ni tamu, safi, nzuri, nyeusi, nyeupe, stadi, mapya, mabivu, mabichi, mzito, mchafu. Hivyo ni vivumishi vya sifa. Ni wakati wa kutumia vivumishi vya sifa kutunga sentensi au vifungu vya maneno kwa usahihi. Tunga sentensi kwa kutumia vivumishi vya sifa vifuatavyo. Kuna mbaya, kifupi, bora, mchafu na mnono. Hapa kuna mifano ya sentensi. Ukuta mbaya umebomoka. Kama ulikuwa umetunga sentensi kama hiyo, umegonga ndipo. Kisu kifupi kimenolewa. Mwanafunzi bora anasoma kitabu. Mbwa mchafu anaoshwa. Mbuzi mnono amechinjwa.